Ah, kaka umekuwa tajiri sana mtu wangu.
Kakangu.
Ah.
Hamna mwanangu, usifanye nije nivamiwe na majambazi bure.
Ah, kaka umekuwa tajiri sana. Toka muda wa kwanza tunaonana mpaka saizi kaka umekuwa tajiri bana.
Unajua nini? Kama tunapumua, tunatembea, tunavaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Eh. Au sio? Eh.
Yeah.
Lakini pia unajua pale pa kuvaa vizuri sana kuna mwandishi fulani anajulikana kama Euphrase Kezilahabi kwenye kitabu chake kimoja bwana aliwahi kuzungumza akasema kwamba bwana mavazi yametufichia vitu vingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani unajua mara mingi sana unavyokuwa umeona jamaa amepiga pamba kali unatamani unasema ah, natamani kuwa kama B.
Yeah.
Yaani B bwana ana machain hatari sana. Natamani kuishi maisha ya B. Lakini jamaa anadai kwamba vitu ambavyo vimefichwa sana kwenye yale mapambo bwana na yale mavazi. Ah, ungejua bro, ungetamani kuwa kama B. Unajua? Vingi wanavizungumzia sana. But yote tisa kumi ni kwamba bwana tunashukuru mazee, good to have you here kwenye mic.
Yeah. Naaminia sana mzee wangu.
Na imekuwa muda mrefu sana mazee hatujapiga nawe story.
Kabisa kabisa.
Wakati umekuwaje kaka bro? Yaani toka the last time tunapatana mpaka sasa right now.
Nimekuwa poa, nimekuwa poa, nashukuru Mungu.
Umekuwaje bana? Yeah.
Unajua sometime pia kupambana na family nini.
Sure, yeah.
Alafu mwisho wa siku unajua bi mkubwa alikuja akaniacha.
Eh, manzee.
So wadogo zangu nini, familia yangu mimi mwenyewe personally.
Yeah.
So harakati zimekuwa nyingi sana, that's why unakupata kuna changamoto kidogo kwenye mziki, unatulia kwanza, una focus na familia, alafu ndo unakuja unarudi kwa watu wenye pia wamekuamini wakakutengeneza ukakuwa Big Classic.
Kweli bana. Yeah. Sure. No.
Ndo that's why tunarudi tena tunawakumbuka kwa sababu ni watu wametufanya tukue hapa.
Bana eh. Sure.
Yeah.
Pole sana bwana kwanza kwa kupoteza bi mkubwa na unajua una familia pia ambayo sasa inakutegemea wadogo wako hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama mtoto wa kiume bwana unajua lazima upambane sana bro.
Na ukishakuwa first born kwenu unajua ndo hivyo tena ndugu yangu.
Yeah, manzi. Unaizungumziaje bwana? Kile kitu kinakuweka kwa nafasi gani wewe kama B, kimekubadilishia nini na kimekuongezea nini? Unavyokuwa unajizungumzia kama wewe yani.
Ya, mi nashukuru Mungu pia.
Yeah.
Unajua pia ukishakuwa mkubwa umeshakuwa mkubwa.
Sure.
Majukumu yakikuja unabidi unapambana nayo hapa na pale, na harakati tunaelewa tu tunaenda nazo vile ziko tu.
Yeah. For sure manzi.
Ya, changamoto za maisha ni za kawaida, hizo zimeumbiwa binadamu, tunapambana nazo.
Yeah. Sure.
Yeah, sio eti mzazi akikuacha basi hautasonga, lazima upige step, utalia, itakuumiza, lakini mwisho wa siku maisha yanabidi yaendelee.
Yeah. Sure.
Yeah.
Inakufundisha nini bwana?
Inanifunza kuwa kwenye hii dunia kila mtu anapita mzee.
Yeah.
Yeah. Mie kuna siku nilikuwa naonanga nasikianga mtu amedai, lakini naona ni kawaida, lakini siku mazangu alipasi ndo niliamini kweli kwenye hii dunia mtu akiondoka wa kwako karibu familia, kuna pengo kubwa sana linakuwa limeondoka kwa maisha, kwa sababu mimi mamangu alikuwanga mtu wangu wa karibu sana, alikuwanga best yangu, yani mtu mwenye naweza mpigia simu tupige mshene ama tupige story.
Yeah. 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 Sure.
Alafu unajua mimi nimelelewa na madhangu peke yake. Sasa unajua vitu kaa hizo tena, alafu akuache inakuwa so poa, alafu ameniachia wadogo zangu nini, umeona?
Yeah. Yeah. Kweli.
Yeah, so ni changamoto, lakini sasa unapambana nayo tu.
Yeah.
Sababu ushazaliwa wa kiume bro.
Bwana eh.
Huwezi kwepa ndugu yangu.
Noma sana.
Yeah.
Ushazaliwa wa kiume, yani kuna ugumu sana mtu kuzaliwa kwanza wa kiume, unavyoirejelea pia.
Yeah. Yeah.
Kuna ugumu sana yani ukishazaliwa alafu unajipata.
Unajua nikisema wa kiume kwa sababu unajua mtoto wa kiume ni lazima upambane ufight.
Eh. Yeah.
Ingekuwa ni sister yangu yeye ndo first born, atapata mzee pale.
Yeah. Eh.
Umeona? Ataolewa, atakuwa hivi 1 2 3, umeona?
Atolewa, yeah. Yeah.
Lakini sasa si wanaume lazima tupambane ndo upate hela.
Kweli. Manzee.
Sister yeye atapata hela kirahisi. Wewe utaipata kweli? Ni kupambana mzee wangu.
Ni kupambana mzee. Bana, kuna wengi ulivyokuwa umezungumzia mwanzoni ya kwamba inafikaga point kwamba tumetoka tumeenda kupambana, lakini kuna wale ambao wametufanya sisi kuwa kama sisi, lazima tuwakumbuke, lazima tuwape nafasi yao pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wameplay role kubwa sana wewe kuwa kama B. Kwa kauli yako ya kwanza ambayo umenipatia ya kwamba each and every time you come back to pay back kwa wale wasee ambao wamekufanya wewe ukuwe B.
Yeah. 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 Yeah.
Wasee ambao una feel kwamba they played role kubwa sana kwako kimziki, ambao ni wasanii wenzako, ni kina nani ambao unaweza kuzungumzia kwamba wameplay role kubwa sana kwa kazi yako, kwa sanaa?
Sizungumzii wasanii, nazungumzia mashabiki yani.
Yeah. Mashabiki, eh?
Mashabiki wangu wao ndo wametengeneza, as in ndo watu wanijue, wamesupport mziki wangu na wamenifanya kukua Big Classic.
Yeah. Sure.
So niko proud na wao sana, and that's why nikinyamaza kidogo hata wanakujanga wanaanza kucomment hapo kwa TikTok, baba umenyamaza sana, utupatie nyimbo sijui nini.
Yeah. Yes.
Sasa hizo comment zinakuwa mingi mpaka inabidi acha niingie studio nitengeneze kitu kwa ajili ya hao mashabiki wangu.
For sure.
Yeah.
Na of course katika part ya prep yangu ambayo leo tumetaka tupige story pia nataka nikupeleke kwenye comment section pia ya one of your social media platform pia nitakuwa nakueleza kule watu wanasemaje.
Yeah. Yeah. Yeah.
But it seems like pia ni ule msee ambao unapitaga kwenye comment section kutaka kujua watu wanakuzungumziaje kwanza, au sio?
Yeah. Yeah.
Huwa unapitia kule utaki kujua kwamba Kwenye comment section watu wananizungumziaje, kitu kama kile?
Kwenye comment tunapitiaga, lakini sasa unaangalia lile la muhimu unakaa nalo, lile halifai unaachana nalo, yeah.
Kuna vile ambavyo mashabiki wanakuwa na kudescribe wewe sana na kuna vile ambavyo mashabiki nao wanakuwa na describe kazi yako sana. Na mara mingi sana ukisikia jinsi ambavyo mashabiki wanakudescribe wewe sana, yani ni kwamba wamekukubali tu. Unajua kuna ile design kwamba kule msanii ambaye anapendwa tu bro, yani hauforce kupendwa na haufai kufanya vitu vingi, haufanyi vitu vingi sana eti ndio upendwe. Unajua kuna watu ambao wanaenda nje ya mziki sana kufanya vitu vingi, kutafuta ile kiki kwa mashabiki sana, but kuna yule msanii ambaye definitely tu yani ile love inajitokeza tu kwa mafans pia wanakupenda, wanakukubali tu.
kiki, yani hizo nini,
Ina play role kubwa gani kwako bana ile design kwamba kuna muda unaweza kupo kimya, kuna muda una changamoto bi umepitia vitu vingi, lakini you still when you come back kuna wasee wapo na wewe bro?
Unajua kitu kizuri bro kinaishi kwa watu sana. Mi napenda kuandika mziki wenyewe kila mtu akikaa, yani ndo first time unanisikiza, lazima utapenda chenye nafanya.
For sure.
Melody, flows, writing, umeona? So ni kitu itaishi sana kwa watu. Umeona kama ngoma kama Stella ni, ama Bujubuju ama Marimi, kina Napenda Pombe, Mapenzi Bila Pombe ulisikia wapi? Ni nyimbo zenye zinakaa kwa masikio ya watu sana.
Na ni zimekaa.
Ni mtu Ni mtu akikaa hivi, kina Call Me Baby, unaona? Msee akikaa hivi anasema, "Ah, mazee B alikuwa anapiga bana." Umeona? So ni nyimbo itatoka kwenye masikio ya watu. Hata nikija nikiachia tena, siachii kitu tofauti, naimba kitu chenyewe pia unapenda tena zaidi, umeona? That's why mashabiki wananipenda na wana support chenye nafanya.
I see.
Na mimi kama B Classic sipendagi kuwaangusha. Ikifika ni time niko na studio na Denzel hapo hivyo tunafanya mauano.
Kama kawaida.
Kama kawa yani.
Kuna legends wametoa goma yao na pia ukatoa ngoma yako. Na pia one of the comment section pia still ni kwamba apart from wasee wanavyokuwa na mention kazi kubwa ambazo zimepigwa, goma yako pia ipo inatajwa sana ambayo umetoa na Mr Seed. Yani kati ya zile tracks ambazo tayari zimetoka, unajua ma legend wameingia studio, Bien ametoa goma pale na Alikiba na Kanani, lakini still bado kuna ile promo fulani ambayo inapigwa na wao, but still bado B anatajwa miongoni mwao tu ile time bado. Yani B ametoa goma na wao, lakini bado ule wakati wao pia yeye anazungumziwa, goma lipo kwenye trending pia nafasi yake upo kwenye trending pia na nafasi yako pia. What can that tell you bwana as an artist?
Mi nashukuru Mungu sana kwa sababu alinipa kipaji na nafanya chenye watu wanapenda. Na pia ni vizuri sana kushindanishwa na watu wenye wako mbele yako, wenye unaangalia nasema siku moja nataka kuja kuwa kama huyu msee. Umeona?
Yeah.
So ni kitu fit sana nikiona kazi zangu zina watu wanaichukulia hivyo na ukubwa, kwa sababu pia ukiangalia pia mimi ni msanii, natia nguvu sana kwenye mziki wangu, naandika kitu chenye kinaenda kushindana na huyo msee pia, umeona? That's why ningekuwa naandika ngoma mbovu, hakuna mtu angeenda kuishindanisha hapo hivyo, ama asingesema iko namba hii, iko namba hii, umeona? That's why ukipitia kwa komenti zangu YouTube pale vile unapata wasee wanahimiza, yani shabiki anaona ni kama nafinyiliwa, umeona? Anaona B ana deserve kukua pale top, umeona? So ukiona mpaka shabiki anaweza fikiria hivyo, aenda comment pale aone kama kabisa B Classic apewi support ile vile inatakikana, na yeye ni shabiki, umeona? That's why anahimiza mashabiki waende wa support B Classic. So ni kitu fit sana, mi nafurahia kwa sababu nikiona mashabiki wangu wananipigania na wanajua chenye nafanya, wanasupport. Hiyo ni furaha kwangu kwa sababu inanipa nguvu tena ya kwenda kukaa chini studio na kuandika kitu kingine noma, kwa sababu mi najua kwenye mziki kuna ngoma unaweza toa watu waipende tu waipende, but kuna ile yenye unaweza enda uandike sasa utoe ingie kwenye moyo wa kila mtu na kila mtu aamue kusupport hiyo ngoma. That's why sikatangi tamaa, kwa sababu naamini nikitoa hii kesho nitatoa nyingine, kwa sababu Mungu anakuanga na sababu zake. Naweza fanya hii kolabo ikatae, naweza piga hii iende, umeona? Yeah. So chenye mimi naweza ambia mashabiki wangu waendelee kusupport Paloma, na kuna maproject mingi sana zinakuja pia single na makolabu pia zingine zitakuja baadaye hapo. So nyimbo ni nyingi sana zenye nimeandika mimi kama B Classic, na nimeandika kwa ajili ya mashabiki wanaonipenda na wanasupport kazi yangu.
Hatari tena sana.
Yeah. Unajua kwenye hii dunia bro, ukikonda wanakusema.
Ukinona?
Ukinona wanakusema. Sasa maintain hapo kwa kunona ndugu yangu. Usikonde bro.
So mnanigeuzia ngori. Nimejaa ngori mazee. Noma sana. But then B, kitu chenye wasee hawajui ni player manzi.
Mbaya sana.
Wewe ni player mbaya.
Mbaya sana, ni vile hawaelewi.
Mimi naweza kuja kudakia Gor hapo mbaya sana.
Ah, Gor naye hapana. Wewe jamaa ana compete pale akipata opponent wake ni Kenyan Prince. Akina yule nani ile Kenyan Prince wa Chuka.
Chuka.
Watu akina sisi Manucho sisi.
Bana
Bana, usiende Gor, utaumizwa bure. Which team do you support?
Lakini napenda ball sana.
Una support gani hapa Kenya?
Mimi Police.
Police.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Maju.
Police. Man U, mimi ni Manchester United, timu yangu ya nani huko nchi za nje. Alafu taifa na taifa letu lingekuwa liko kombe la dunia mzee, ingekuwa Kenya, lakini sasa haiko.
Haiko.
Tunabidi tusupport Brazil pale.
So una support Brazil.
Yeah.
Hata mimi na support Brazil.
Yeah.
The only place
Lakini jana tumepigwa.
Jana ilikuwa nini? Si ilikuwa tu ka friendly pale fresh.
Ni ka friendly. Si ndio? Yeah, 2-1.
Aya, 2-1.
So mbaya.
By the way, unapenda ball.
Yeah.
The only two difference ni mimi na wewe ni hapo kwa Manchester. Unajua
Yeah. Awe ni mtu wa nani?
Sipendagi timu ambazo zina kelele sana.
Arsenal.
Napenda utulivu.
Oya, timu ni moja kubwa.
Ile yani mnashinda vikombe vyote duniani lakini
Timu ni bwako.
Unasikia analalamika, unajua timu yake wanapigwa kila siku, kila siku.
Analalamika nini? Mpaka wachezaji wanakataa kwenda kucheza kombe la dunia.
Hebu nikuulize. Hebu nikuulize, hebu nikuulize bro.
Semaje jamaa la Arsenal?
Mimi si mtu wa Arsenal.
Yeah.
Nduthi Stars.
Ngoja kwanza.
Nduthi Stars.
Mimi nataka ni describe, nataka tu ni describe alafu mwenyewe utakuwa unajua.
Nduthi Stars.
Yeah.
Ni timu gani ina vikombe vyote duniani?
Si ni Man U bro.
Ah.
Ana ni Man City.
The world's champions ni kina nani?
Chelsea. Sasa kushinda.
Mimi sijataja timu yangu bro. Kumbe wewe unajua.
Chelsea si ndio walishinda hiyo.
Noma sana mazee, B Classic 006.
Bana, unyama kaka, lakini.
Bwana unyama sana kaka.
Yeah.
To the comment section kwenye YouTube ya ngoma yako mpya ambayo umetoa na Mr. Sida Paloma pale.
Yeah. Yeah.
Kuna vile ambavyo mashabiki wanakuzungumzia na kuna vile ambavyo watu wana message zao.
Yeah.
Nataka nikuulize maswali mawili pale kutoka kwenye comment section.
Yeah.
Alafu nitakuwa napatia wasikilizaji wetu nafasi na wale jamaa ambao wanatazama pia nafasi aweze kupiga nayo story.
Yeah.
Yule mmoja ambaye anatusikiliza na kututazama pia itakuwa ni poa. Jamaa amesema Classic ni vibe sana.
Yeah.
Wakenya tusiwache talent kama hii ipotee.
Yeah.
King of Dancehall was here. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini pale kwa King of Dancehall was here, but amesema Classic ni vibe sana, Wakenya tusiwache talent kama hii ipotee.
Yeah.
Sasa nikimuelewa pale wakati anamalizia ile part yake ya mwisho, ni Password hadi nani, ni msanii nadhani.
Yeah.
Ni Password hadi Doctor. Sasa Password hadi Doctor alikuwa amesema Classic ni vibe sana, Wakenya tusiwache talent kama hii ipotee. But pale mwisho akimalizia akisema kwamba King of Dancehall was here. Kama nikielewa ile statement yake ya mwisho, anamaanisha kwamba maybe King of Dancehall was here but hatukumpatia support.
Yeah.
Because part ya kwanza amesema ni vibe na Wakenya tusiache talent ipotee.
Yeah.
Kuhusu Kenyan kusupport their talents na real talents ambazo zipo ndani ya 254, wewe unazizungumziaje? Na message kama hiyo so ukirejelea comment ya Password hadi Doctor.
Unajua ndo Wakenya wakusapoti lazima wafanye kazi kwa bidii sana na back to back na zenye zitawabamba ndio waweze kukusapoti na moyo wote, ndio upate Wakenya wengi wanakusapoti, si ndio?
Yeah.
Yeah, so kitu kenye nafanya, mi nikiona comment kama hizo inabidi narudi studio naandika ngoma na nafanya vitu, nataka kufanya kazi mingi nzuri zenye kila mtu atapenda.
Yeah. For sure.
Yani for the first time ukinisikiza utapenda chenye nafanya.
Yeah.
That's why inanifanya nafikiria, oh, hawa wasee wanataka nifanye kazi kwa bidii ndo waone chenye nafanya wanisupport.
Yeah.
Umeona?
Kweli.
Yeah.
Kuna point fulani, kuna one of the artist aliwahi zungumzia na umeizungumzia pia kwamba sometimes mimi binafsi pia naamini hivyo.
Yeah.
Unajua ukianza kulinganishwa na watu fulani, definitely inamaanisha wewe ni mkubwa even zaidi yao.
Yeah. Yeah.
Ni nafasi tu maybe because unajua ukiwa unaweza linganishwa na legend, yeah, ukiwa unaweza kulinganishwa na legend ambaye he has been in the game for more than 20 years, 25 years, alafu wewe ni boys ambao umekuwa kwa industry for a long time, lakini still watu wanaanza kukulinganisha na kulinganisha kazi zako na wale wasanii, inamaanisha kwamba upo vizuri katika kule kulinganisha peke yake inakuweka katika nafasi nzuri.
Nafasi, yeah. Na upepo, kila mtu na upepo wake. Yeah. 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 Yeah, sure.
Comment section, Dogo Comedy Official KE alikuwa amesema Classic wa juu tu sana, watu mwandarate. Unacheki after alitoka kwa usanii kidogo mambo yake, but he's really doing the best again and again.
Yeah.
Tuanze pale juu, Classic huwa ni mkali sana but I feel like ako underrated kulingana na comment section.
Unajua kipaji siku zote ni kipaji.
Yeah.
Na Mtu mwenye anajua mziki na akikusikiza anajua B anajua.
Sure. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
That's why utapata amecomment hivyo kwa sababu pia yeye anaifeel, anaona oh boys ni mnoma, kuna kitu tu. Kuna kitu, kuna 100% bado hajapewa na mashabiki, umeona?
Yeah.
Kitu kama hiyo.
Kitu kama hicho.
Yeah. But sasa hiyo 100% ndio ikam.
Noma sana. Yeah.
So mi naamini kwa kufanya kazi na kwa kusukuma watasupport tu, yeah. Hiyo 100%, yeah, sure.
Watasupport. Kuna maswali mengi lakini ni muhimu pia sana kusikia kutoka kwa washikadau exactly ambao ndio wanaitwagaje wale washikadau Davo kwa Kiingereza?
Wagani wa
Washikadau.
Washikadau. Stakeholders.
Washikadau.
Washikadau ama stakeholders kweli?
Stakeholder.
Hapana, hata Davo pia hujui. Wanaitwaje Janjaro? Ah, stakeholders.
It was stakeholders.
Washikadau.
Stakeholders, yeah.
So niko sawa.
Uko sawa.
Ah, niko sawa. Imekuwa ni poa sana B manze. Pattern shot kwa mashabiki ambao wanakusikiliza na kauli yako ya mwisho kwa mashabiki bwana.
Yeah. Mashabiki wangu chenye mimi naweza waambia nashukuru sana kwa support wanaonipa.
Yeah.
Wazidi kunisupport na wazidi kuaminia kwenye mziki wangu, wazidi kuongeza support zaidi kwa sababu niko na nyimbo nyingi sana naenda kuwapatia kwa sababu yao.
Yeah man.
Umeona? Yeah, na chenye mimi naweza waambia siwezi waangusha.
Kweli manze.
Na ng'ang'ana kila siku ku make sure nawapa good music, entertainment safi yenye kila mtu akikaa mahali hivi anafurahia.
Yeah. Yeah.
B Classic anafanya kitu, umeona?
That is it. For sure.
Yeah.
Wapo wengi ambao wamekufuatilia na wapo wengi bado wanatamani kukufuatilia na kuna kila siku ni siku ya kujenga mashabiki wapya bwana.
Yeah. Yeah, sure.
Kwenye mitandao za kijamii watakupataje bwana?
Kwenye mitandao yangu ya kijamii ni B Classic 006 kila mahali, IG, Facebook, Twitter, YouTube, B Classic 006 tu na support mziki wangu na Saja atakubless mbaya sana.
Yeah man. Sure. For sure. Noma sana.